Baada ya kuachana na aliyekuwa kocha anayekinoa kikosi cha Yanga Princess Edna Lema almaarufu kama Mourinho, leo hii klabu ya Yanga imemtangaza kocha mwingine kuweza kurithi kiti hicho cha ukocha wa kufundisha na kukinoa kikosi hicho cha wanawake. Uongozi wa Yanga umemtangaza kocha Sebastian Nkoma kuwa kocha mkuu wa timu ya wanawake Yanga Princess. Kocha huyu mwenye uzoefu kutosha wa soka la wanawake amesaini mkataba wa kufundisha Yanga Princess kwa mwaka mmoja. Mkataba wake ni wa mwaka mmoja. Nkoma amewahi kuzifundisha timu mbalimbali za wanaume kwenye ligi kuu ikiwemo Majimaji ya Songea, Moro United na Rhino Rangers kabla ya baadaye kuteuliwa na TFF kwa sehemu ya benchi la ufundi la timu ya taifa ya vijana ya Serengeti Boys iliyofuzu AFCON ya Gabon mwaka 2017. Baadaye kocha huyu akapewa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kwa mwaka mmoja kabla ya kuifundisha timu ya wanawake ya Simba Queens iliyobeba ubingwa wa ligi ya wanawake msimu uliopita. Huyo ndo Sebastian Nkoma, kocha mkuu mpya wa kikosi cha Yanga Princess. Hayo ndio ambayo yamejiri kutokea katika klabu ya Yanga na wakitangaza kuweza kumsaini na kuingia mkataba na kocha huyo ambaye ni kocha mzuri kwelikweli kwenye upande wa soka la wanawake. Na hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Asante kwa kuwa karibu nasi, asante kwa kusubscribe Uhondo TV, asante kwa kuwa miongoni mwa watu ambao na like kwa uzuri kabisa, lakini nikumbushe pia kucomment ili kuhakikisha kuwa tunakwenda sambamba kwa uzuri kabisa. Tokee maoni yako hapo juu ya taarifa hizi kama ambavyo tunakujuza kwa uzuri kabisa. Je, Sebastian Nkoma ataendana na kikosi cha Yanga na usajili ambao umefanya viongozi wa Yanga juu ya timu hiyo ya Yanga Princess? Je, watapata mafanikio yapi wakiwa na Sebastian Nkoma baada ya kuachana Edna Lema? Yote hayo unaweza ukatuandikia hapo kama sehemu ya maoni yako. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, na hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.